Yanga tutafanyaje? Kwanza nilikaa na maaskari juu pale, jeshi la polisi, walikuwa wanazungumzia kile kitendo cha kuingia Pacome na Chama kwa wakati mmoja, wamelichukulia kama shambulio la aibu. Kwa hiyo wamejaribu, nafikiri tunaweza tukapeleka kwenye viunga vya sheria ili kupata kushughulikia hilo na kuona kwa nini Gamondi aliweza kuwaingiza watu wawili kwa wakati mmoja, kumuingiza Chama na Pacome kwa wakati mmoja, kwa sababu lile kisheria wanasema ni shambulio la aibu.
Sasa mtandaoni huko kuna comment zinaendelea mpaka watu wawe pungufu, watu wawe pungufu,
Mpaka kwa hiyo wanataka aliyemuumiza mtu mpaka amuue ndio waamini kwamba huyu mtu kaumia au amchome kisu.
amchome kisu.
Basi sisi tunaruhusu wapinzani waingie na silaha, visu, nyembe, chupa, wawe wamezivunja, ili mtu akishatobolewa namna hii, zile damu zitakapokuwa zikimwagika ndio tutaamini kabisa kwamba, au wao wataamini kwamba mchezaji yule kachezewa rafu.
Mechi 4 alama 12, ujumbe gani mnautuma?
Ni ujumbe kwamba tulianza moja moja moja, tumekuja nne.
Ngoja eh.
Hizi goli nne maana yake baada ya nne ni ngapi inafuata? Tano. Kuna la kuendelea kuzungumza.
Matokeo haya yanawapa nguvu kiasi gani?
Sio kutupa nguvu, yanatupa jeuri kiasi gani? Kwa sababu sisi ndio watu pekee wenye jeuri duniani kote. Mashabiki wa Yanga ndio mashabiki wenye jeuri kuliko shabiki yoyote yule unayemfahamu.
Performance ya Sure Boy leo kapewa nafasi kaonesha. Tia neno kidogo ni performance ya Sure Boy.
Kwa Yanga mimi nafikiri kwa ilivyo Gamondi, hata akisema ananipanga mimi kuwa mchezaji kwenye mechi fulani, inawezekana nikaperform vizuri kwa sababu chini ya uongozi wake Gamondi.
Oh, sheni mic hizo basi.
Lakini pia unapomzungumzia Sure Boy, Sure Boy ni mchezaji. Sure Boy ni mtu na nusu, ni maestro yule. Kwa hiyo anapokuwepo Sure Boy ni lazima uamini kabisa kwamba kuna kitu kinafanyika.
Leo Gamondi kabadilika sehemu gani? Maanake watu wengi sana walikuwa wanasema Gamondi anaingia kwenye mfumo wa makocha pinzani. Leo kabadilika sehemu gani mpaka kupata goli 4 hizo?
Nafikiri nguo anazozivaa ni zile zile, sijaona kama kuna mabadiliko ya mavazi au ni kwenye upande
Kwenye mfumo tactical anavyocheza.
ni anakufunga kulingana, yani unapewa dozi kulingana na wewe ulivyo na umri wako. Nafikiri hata ukienda hospitali dokta anakuuliza kwanza una umri gani, una uzito gani. Kwa hiyo unapewa kulingana na hivyo. Hawa hawakustahili kufungwa goli nne. Walikuwa wanatakiwa wafungwe moja ama mbili. Lakini sasa kuna mdomo walikuwa wanautoa tangu jana ama juzi, walikuwa wanazungumza na ndio maana ukaona hichi kilichofanyika. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga Afrika tumefanya shambulio la aibu.
Mboto, mechi inayofuata ni tarehe 19. Unazungumzaje? Maana mtani kama vile mechi inayokuja tarehe 19 kama anaitaka hivi, na nyinyi pia mnaitaka.
Sisi tunawataka kama juisi wale mabwana. Yaani tuna hamu nao, kama unaposikia mtu anasema nina hamu na juisi, na sisi ndio tuna hamu na wale mabwana. Kwa hiyo tunategemea kuwafunga na tutawafunga kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na sababu za kuwafunga tunazo.
Wana kikosi pale, kuna Ateba.
Nani?
Ateba yuko pale ana score. Kascore game mbili mfululizo, kascore dhidi ya Azam, aliscore tena game dhidi ya Ahli Tripoli akaenda kuscore kule tena.
Lakini nataka nikukumbushe vile vile kwamba hao hao walimletaga mtu anaitwa Kobe, sijui Obe, anaitwa Kobe Bryant sijui. Nani yule?
Jobe.
Jobe. Walikuwa na Jobe, walikuwa na mtu anaitwa sijui nani, yani walikuwa na watu wa aina tofauti tofauti, na mkawa mnatuuliza maswali haya haya, lakini kilichokuja kuwakuta nyinyi mkawa sasa ndio watu wa kwanza kuwatetea.
Wote wanajiita mabingwa watarajiwa, wanajiita mabingwa watarajiwa.
Nani? Sasa unajiita bingwa wakati hata kuna mechi mwenzako hajazicheza. Yaani wewe kuna mechi umezicheza, yeye mwenzako bado hajacheza. Na kuna mechi bado wewe hujazicheza. Yaani achana na kucheza na Yanga, hawajacheza na Mashujaa, hawajacheza na kesho wana Coast, eh? Ni Coast. Oh, Coast na waamini sana na nawakubali sana. Kwa kifupi tu ni kwamba tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana, na ndio maana hata leo amecheza Sure Boy hukufikiria kuhusu Aucho. Wewe ulikaa ukawaza kuhusu Aucho. Kwa hiyo tuna timu nzuri, tuna timu pana, tuna timu yenye uwezo, tuna kila sababu, tuna sababu, tuna uwezo na tuna nia. Hii ndio Yanga.
Tumalize na hili. Timu nyingi zimekuwa zikiwakamia sana. Hii inasadifu ubora wenu ndani ya kiwanja.
Ya siku zozote unajua mtu anapokuwa ana kitu fulani kukuzidi, huwa unahitaji ufanane naye. Kwa hiyo ili ufanane naye, kuna muda unashindwa kufanana naye kwenye matendo au matukio. Matokeo yake unataka ufanane naye kwenye midomo. Kwa hiyo wao wenzetu wanakamia sana. Kile kitendo cha kukamia ndio kinachowakuta.
Kwa hiyo mimi nafikiri tutafutane baada ya mechi ya tarehe 19.
Mboto, kwa la kumalizia, unaongea nini kwa nafasi yako ya mbele ya namba 9 Jean Otoba Leke na Prince Dube, viwango vyao vinaonekana bado havijaa vya moto.
Havijawa vya moto kivipi?
Kuscore bado.
Kuto kuscore, mimi kwangu mimi bado naamini Baleke ni mchezaji mzuri sana. Bado naamini nani Dube ni mchezaji mzuri sana. Nafikiri ni swala la muda tu. Kwa hiyo vuteni subira, tutawaonyesha kitu ambacho kipo kwao hawa watu wawili. Ni wachezaji wakubwa wazuri. Baleke ni mchezaji ambaye huwezi kumfananisha na Dube, huwezi kumfananisha vyovyote. Na nafikiri unaona hata aina ya magoli anayotaka kuyafunga Prince Mpumelelo Dube. Na ukitaka kulitaja jina la Dube lazima useme Prince. Yaani kama unataka kujambisha.